Na katika kukabiliana na uharibifu wa mazingira, serikali mkoani Kilimanjaro imezitaka halmashauri za mkoa huo kuorodhesha vyanzo vyote vya maji na kuvisajili ili watakaobainika kuviharibu waweze kuchukuliwa hatua za kisheria, kwa kuwa wamekuwa wakichangia kuongezeka kwa tatizo la mabadiliko ya tabia nchi.
Agizo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki wakati wa ufunguzi wa kikao maalum cha mazingira cha kamati ya ushauri ya mkoa RCC kilichofanyika mjini Moshi, ambapo amesema uharibifu wa mazingira bado ni tatizo, hususan ukataji wa miti na uchomaji wa moto ndani ya misitu ya hifadhi.
Ndio maana wenye viti mko hapa, ndio maana wakurugenzi mko hapa, ndio maana madiwani mko hapa, watendaji wa kata na wa vijiji na wenye viti wenu. Mtahakikisha mnakaa kwenye WDC zenu kubainisha vyanzo vya maji vyote na kuvitambua kwamba chanzo hiki ndio kinachohudumia au ni moja ya chanzo muhimu cha maji katika kijiji hiki au katika kata hii au katika eneo hili, na visajiliwe ili mtu anapofanya uchafuzi, anapofanya uharibifu, pawe na nguvu ya kisheria ya kumchukulia hatua za kisheria.
Akichangia katika kikao hicho, Bwana Gilesius Byakanwa ambaye ni mkuu wa wilaya ya Hai ameshauri kuwekwe sheria ndogo ambayo itawataka wanaochoma mkaa na wapasua mbao wawe na mashamba ya miti ili wavune kwa ajili ya shughuli zao badala ya kukata kwenye misitu ya hifadhi na kusababisha uharibifu wa mazingira.
Tumie kuvuna mbao. Kwa hiyo tukiwa na utaratibu wa kwamba wale wanaofanya biashara ya mbao wawe na mashamba ya misitu kwa ajili ya kuvuna mbao, na wale wanaofanya biashara ya mkaa wawe na mashamba yao kwa ajili ya kuvuna miti kwa ajili ya mikaa, tunaweza kuyatunza mazingira yetu vizuri, na mwananchi yule ambaye ana utamaduni wa kuendelea kutumia mkaa ataendelea kupata mkaa.
Swala la kilimo cha matuta kimesahaulika, na unaweza kuona kwamba kule kulima kwenye mabonde au kwenye vijiji ambavyo ni mabonde ambapo tumesahau kile kilimo cha matuta, ni kwamba inasababisha mvua inaponyesha maji yale kutiririka na kuchukua ardhi nyingi kwenye vyanzo vya maji, na kule inaziba na ardhi nyingi inachukuliwa.
Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel.